Tumeona kwamba ugonjwa umepungua kwa kiasi kikubwa sana hapa nchini kwetu. Sana tukiangalia kwenye vituo vyetu mbalimbali vya kutolea huduma, ugonjwa umepungua sana. Na hata kwenye vituo vile ambao wagonjwa walikuwa wanawekwa, tumeona kwamba wagonjwa wamepungua sana. Sana sana wale wagonjwa ambao walikuwa wanakuja kwa wingi kwa ajili ya kuhitaji kwa mfano hewa ya oxygen wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na tukiangalia kwa mfano mwezi wa nne tulikuwa tunapokea wagonjwa wengi, lakini pia tulikuwa tunapokea majibu wale wagonjwa tulikuwa tukiwapima kwenye hospitali mbalimbali, tukipeleka vipimo kule maabara, zaidi ya 90% zilikuwa zinakuja ziko chanya, yani ziko positive kwamba wana corona. Lakini kwa sasa hivi jinsi tunavyoenda na mwendo huu, kwa mfano kwa wiki iliyopita na hii wiki tunayoenda nayo, idadi ya sampuli ambazo zinapelekwa na kurudi chanya au positive ni chini ya 10%. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuna upungufu mkubwa sana kati ya kwenye ugonjwa huu tunavyoiona hapa nchini kwetu. Lakini pia tumefuatilia kuangalia pia kwenye ngazi ya jamii, tumeona ugonjwa pia umepungua kwenye ngazi ya jamii kwa kiasi kikubwa. Nafikiri mnakumbuka tuna vituo vya kwa ajili ya kupigia simu na kukusanya taarifa mbalimbali wagonjwa ambao wanahitaji msaada. Ni kweli tumeona pia hata wale ambao wanapiga simu kutoka sehemu mbalimbali mitaani kwa ajili ya kuomba msaada au kutoa taarifa umepungua pia kwa kiasi kikubwa sana juu ya huu ugonjwa. Lakini hata wale ambao walikuwa na dalili ndogo ndogo ambao wanatutafuta, wengi walikuwa hawapati ladha ya chakula au harufu, wengi wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tumeweza kushuhudia hata idadi ya vifo ambavyo vilikuwa vikitokea kwenye vituo vyetu vya afya, lakini hata kwenye jamii pia imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukiangalia yote haya tunasema kwamba kama wataalam tumeona ule mzigo tulikuwa nao, kwa mfano mwezi wa nne, wiki za pili za mwezi wa nne, wiki za mwisho za mwezi wa nne na wiki ya kwanza mwezi wa tano, hali ilikuwa iko ngumu sana, lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana kwamba hali imekuwa nzuri. Lakini tuseme tu sisi kama chama cha madaktari tuweze kuchukua fursa hii kumpongeza sana rais wetu Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli kwa namna alivyoshughulikia hii swala kitaifa, na kwa sababu tumeona alitoa uelekeo mzuri sana wa namna kuweza kushughulikia hii issue katika nchi yetu. Jambo kubwa sana, aliweza kuondoa hofu kwa watu hapa nchini kwetu, na kuweza kuondoa hofu imetupa fursa kuweza kujifunza kuhusu ugonjwa, lakini imetupa pia confidence ya kuweza kuhudumia wagonjwa, lakini kuendelea kujifunza kila siku, na tunashukuru Mungu sana kwamba hali ya ugonjwa imepungua. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuweza kutoa uelekeo wa taifa katika hili jambo.